Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunamtakia rehma na amani tele na baraka chungu mzima kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusieni kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujue kabisa takwa yetu ndiyo mafanikio yetu. Ndugu zanguni, tumalize maudhui haya. Ufupi wa haya nayoyasema leo, twendeni tukaishi maisha yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunatafuta chochote, tukitafute kwa ajili ya Allah. Tukifurahi, tufurahini kwa ajili ya Allah. Tukihuzunika, huzuni zetu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukipenda, tupende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukibughudhika na kuchukia watu, basi kadhalika tuwachukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tunachokifanya sisi tufanyeni kwa ajili ya mmoja tu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndiyo siri ya mafanikio. Katika sura 114 kuna sura nzima inaitwa jina lake Ikhlas. Ikhlas. Nini maana yake? Sura ya kumtakasia Mungu dini. Na sote tumeihifadhi, na hujui umeihifadhi lini. Ni ile tu qul huwallahu ahad, sema Allah yeye ni mpweke. Baadhi ya wanachuoni wamesema wala usiseme ni mmoja. Ukisema ni mmoja manake watapatikana na wapili na watatu. Ahad sio wahid. Qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mpweke. Qul huwallahu ahad, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzawa, hana mtoto na wala hana mzazi. Lam yalid walam yulad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, sema Mwenyezi Mungu yeye ni mpweke. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa kwa kila kitu, ndio Allahu samadu. Tafsiri yake ni hiyo. Mungu ndio mwenye kuhitajiwa kwa haja zote. Huwa samadu, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakikuwa ni kifano kwake yeye chochote, hana mfano. Hii inaitwa Suratul Ikhlas. Irudie sana kila wakati. Ni moja katika sura ambazo shetani akisikia anarudi nyuma, lakini pia ni sura ambayo ukiisoma moyo wako unapata short pale unapotaka kufanya jambo. Ukitaka kuamka asubuhi, ukimaliza, ukitaka kulala kazi zako, rudia sana Suratul Ikhlas. Ni sura inayokwenda kugonga moyo wako ili ufanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Mara nyingi nawahadithia kile kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu Ibrahimul Adham. Wote mnakijua kwa kukisikia kwangu au kwa kukiona katika vitabu na kusikia katika vinywa vya mashehe wengine. Si vibaya nikakukumbusha hapa na ikawa ndio namaliza hii hotuba yangu. Ikhlas. Ibrahimul Adham rahimahullah alisafiri siku moja kwenda pahala ambapo hajawahi kwenda, lakini alisikia kheri za huko, naye akapenda kufanya ziara. Na unatakiwa wewe uzunguke duniani, usiwe umeng'ang'ania tu, umezaliwa Dar es Salaam unakufia Dar es Salaam, hutoki. Tembea, fika japo Kondoa. Kwetu Kisiju, njoo ututembelee Kisiju, uone watu wa Kisiju. Imam Shafi anasema fasafir fa inna fil asfari khamsu fawaid, penda kusafiri wewe, ndani ya safari kuna faida tano. Tafarruju hammin, stress zinaondoka. Waktisabu maisha, na utapata maisha kwa safari. Wa ilmun, na utapata elimu. Wa adab, Na utaenda kuona culture za watu chungu mzima huko. Wa suhbatu majid, na cha tano utapata marafiki. Safiri safiri, ukiamka hama siku moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitarudi kule kwa Ibrahimul Adham, nitarudi. Alipitishwa mtu siku moja anakwenda kuzikwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kulisimamia jeneza na likawa limepita linakwenda kuzikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani yule anaenda kuzikwa leo? Akaambiwa ni kijana fulani alokuwa akikaa mtaa fulani. Kwa umri wa yule kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laitahu mata ghaiban, kwa umri ule nimetamania angekufa ughaibuni. Kijana yule umri ule hutakiwi afie hapa, unatoka ufe huko, utoke, toka kidogo. Na angalia waliotoka wakaja hapa wamekushinda maisha, na wewe ukitoka ukaenda sehemu nyingine utawashinda wao. Imam Shafi sema, inni ara anna sukuta almai yufsiduhu, mimi naona maji yakituama yahuharibika, maji huoza yakikaa pale pale. Toka nenda Mtwara, nenda Songea, kama uwezi kwenda Maulaya huko, nenda huko Sumbawanga kunakotisha, nenda. Turudi kwa Ibrahimul Adham. Ibrahimul Adham katika kufata hayo akaamua asafiri, lakini huko anapokwenda anapajua kwa kupasikia, hajapaona. Bahati nzuri njiani akakutana na mtu ambaye naye anakwenda huko, lakini naye ni kama Ibrahimul Adham rahimahullah, naye hapajui. Unakwenda wapi? Tunakwenda pahala fulani. Ah, twende. Masafa waliokadiria sio yale ya uhakika na uasilia. Wao walikadiria ni sehemu karibu, kumbe ni mbali kidogo. Na kama unavyojua usafiri wa zamani sio wa sasa, wa mabasi, wa madege, wa mameli, ni ngamia miguu, ngamia miguu. Na bahati mbaya zaidi, huyu mwenzio Ibrahimul Adham hakuwa dini moja na yeye. Ibrahimul Adham Muislamu, huyu dini nyingine. Nataka kuzungumzia ikhlas inavyosaidia. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salat. Basi wamekwenda, siku imekwisha, wamefika pahala njaa zinawauma, wakatoa chakula chao wakala, wakaamka siku ya pili wakatoa chakula, kimekwisha, safari bado inakwenda. Ukafika wakati mwingine wa lunch time, lazima wale alghadha, chakula hawana. Ibrahimul Adham akaambiwa na yule mwingine wa dini nyingine, akaambiwa una wasiwasi gani bwana? Wewe mtu wa dini na mimi ni kiongozi wa dini huko kwetu, si tumuombe Mungu kwa dini zetu tupate chakula? Ibrahimul Adham akaambia anza wewe, anza wewe kuomba. Yule bwana akaanza yeye kuomba, kageukia, alipoegeukia mara chakula kimekuja, wakapata chakula, lakini hakikuwa na kitoweo. Ilikuja mikate mikate, mboga mboga, nafaka. Kaambia tule Ibrahimu, una wasiwasi gani? Mimi nilikwambia mtu wa dini. Wakala. Ibrahimu akasema hii kiboko, huyu ana dini au mazinga ombwe, lakini ndio kala. Wakatembea, ukafika wakati mwingine wa chakula, zamu ya Ibrahimul Adham kuomba. Akasema sasa mzee, omba, mimi nimeomba pale tukapata, sasa hivi zamu yako wewe. Sikiliza maneno ya Ibrahimul Adham, anasema maneno ya ikhlas. Kageuka, akachukua udhu wake, akaelekea kibla, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mwenyezi Mungu wewe ndio muumba wangu, la ilaha illa anta, hapana mola mwingine ila wewe. Hata huyu jamaa yangu najua kaongopa, hana Mungu. La ilaha illa anta khalaqtani, ndiye ulioniumba, wahadaitani ila alislami, Na wewe ndio ulioniongoza katika dini hii ya Uislamu. Ya Rabbi ad'uka fala tufdhihni, na kuomba usinifedhei hapa kwa huyu mtwana aliyeomba, najua sijui kama kwa mazingaombwe au vipi. Fala tufdhihni, usinifedhehi. Wala tufdhih dinaka ya Rabb, na usiifedhehi dini yako. Kisipokuja chakula hapa, huyu ataona mimi sina dini. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta innaka ilahun wahidun as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamaliza na Suratul Ikhlas. Kugeuka kimekuja chakula kiliko kile. Kile kilikuja hakina kitoweo, hiki kina aina ya vitoweo, ndege, nyama, samaki. Anaambia mzee, piga tule. Unanichukulia poa? Tule. Wakala, wakaondoka. Haukuchukua muda, wamefika wanapokwenda, wanaagana. Yule bwana anaondoka, Ibrahimu akamshika, bwana sikiliza bwana, mimi nataka nikuulize kitu. Kwa itikadi yangu mimi na wewe dini zetu tofauti, lakini ninavyojua mimi kwa kitabu changu cha Qur'ani kinasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yoyote atakayekuja na mipango ambayo sio ya Kiislamu, dunia kwanza itamkataa na akhera yeye atakuwa ni katika wenye hasara. Wewe uliomba dua gani pale? Akaambia una wasiwasi gani Ibrahimu? Mimi sikuomba chochote, mimi mwenyewe najua zuga. Nilivyoelekea kibla nilimwambia Mungu, bwana mimi sina lolote, sijui chochote, lakini nakuomba, umeona huyu mtu nilokuwa naye, huyu mtu wa Mungu kweli, utamuua. Lete chakula ale huyu. Mimi nilikuombea wewe, mimi sina kitu, nilikutumia wewe. Akaambia kama ni hivyo sawa, tuendelee. Ndugu yangu Muislamu, wewe unatumiwa, basi akumbuka sasa hivi kujitumia, kujisaidia. Watu wanafanya mambo yao kwa kusema yuko wewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu manfaa, muumini ni manfaa, anatumika. Watu wanaendesha mambo yako kwa wewe. Zinduka, kuwa na awareness, jitambue, kaa katika nafsi yako. Kul amantu billahi thumma istaqim. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, unakwenda ugenini, akhlis dinaka lillah, nenda kamtakashie Mungu dini yako, kuwa Muislamu safi. Yakfika al-amalu al-qalil, ukifanya kitu kidogo tu kitakuwa kikubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi